Nataka tuzungumze nao kwa kina, tuone wametuletea nini siku hii ya leo. Karibuni sana.
Asante sana.
Mpo vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Good.
Naam, karibuni sana kwenye kamati asubuhi hii ya leo. Yapo mengi sana na tamani tuyasikie kutoka kwenu. Kwa hiyo niwakaribishe, tuanze kwa kujitambulisha ile kwa yule ambaye anawatazama kwa mara ya kwanza, basi aweze kufahamu tupo na nani siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Enoch Nashon, ni marketing coordinator wa kampuni ya Davis and Shirtliff. Ya, niko na wenzangu hapa wajitambulishe alafu tunaendelea.
Karibuni sana. Iweke mic vizuri, iweke mic vizuri. Ndugu yangu, weke mic vizuri maana si unajua. Tusikilizane vizuri maana jambo la leo ni jambo zito kidogo.
Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Yes, kwa majina naitwa Benjamin Shedrack ambaye ni manager wa water treatment katika kampuni ya Davis and Shirtliff.
Okay. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Winnie Ngota, ni Senior Sales Engineer katika kampuni ya Davis and Shirtliff.
Naam. Ndio. Karibuni sana. Tuanzie hapo kwanza, kwenye kampuni hiyo ya Davis and Shirtliff, si ndio? Sijakosea jina lakini maana iko vizuri.
Uko sahihi?
Sawa. Tuanzie hapo, huduma gani zinatolewa na kampuni yenu? Karibu sana.
Okay, asante.
Naam.
Kama nilivyotangulia kusema awali, mimi ni marketing coordinator wa kampuni ya Davis and Shirtliff.
Ndio.
Sisi ni mabingwa na wabobezi wa huduma za maji na nishati nchini Tanzania.
Naam. Ndio.
Unapotaka kufanya chochote kuhusiana na maji na nishati, sisi ni watu sahihi sana kuweza kukuhudumia. Kwa hiyo leo nimekuja na wataalam ama wabobevu ambao wako vizuri katika maeneo hayo kadhaa ambayo tutazungumzia leo.
Okay.
Kwa nianze nimkaribishe meneja wetu wa water treatment, yeye atatuelezea kidogo kuhusiana na sisi tunafanya nini kwanza kama kampuni ya Davis and Shirtliff, afu baadaye tutasogea mbele kidogo ataelezea kuhusiana na water treatment ambayo ni kutibu maji, lakini pia Madam Win pale kama senior sales engineer, yeye ni mtaalamu wa mabwawa ya kuogelea ama swimming pool.
Ndio. Ndio. Yes. Okay. Ambazo zote hizo unazozitaja mnazifanyia kazi.
Yes, labda niseme tu kwa awali alafu ataendelea.
Hapo nimepata.
Sisi tuna segment kama 8. Tunajihusisha na pampu za maji, pampu za visima, pampu za sola, tunahusika na umwagiliaji, lakini tunahusika na mabwawa ya kuogelea, lakini tunahusika na kutibu maji ama tunaita water treatment, lakini tuna injini za boti, lakini tuna majenereta makubwa na madogo.
Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo sisi vyote tunahusika navyo. Kwa hiyo ukigeneralize kwa pamoja ndio unakuja kupata hicho kitu tunaita maji na nishati, tunadili navyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Yes, labda kuelezea historia fupi.
Sogelea kipaza kidogo, yes.
Labda kuelezea historia fupi ya Davis and Shirtliff.
Ndio.
Davis and Shirtliff ilianzishwa kule nchini Kenya mnamo mwaka 1946. Kwa hiyo ukiangalia ina kama miaka 79 katika nchi yetu ya Afrika, na mwanzilishi wetu alikuwa si mwingine zaidi ya Mr. Davis mwenyewe kama mnavyoona kwenye jina Davis and Shirtliff.
Yes.
Na kwa Tanzania ilianza 98 na ilianza operation yake mwaka 1999. Kwa Tanzania iko na miaka 27.
9, okay.
Ina uzoefu ndani ya Tanzania kwa miaka 27. Na mkurugenzi wetu kwa Tanzania anaitwa Mr. Benjamin Munyao. Na kampuni yetu ni ya kisasa na imekuwa imepitishwa kwenye viwango vya kimataifa au tunasema ISO certification au ISO certified. Na kama mwenzangu aliyepita alivyoelezea kwamba sisi kampuni yetu kazi yetu kubwa ni kuboresha maisha kwa kutoa suluhisho la maji na kwenye nishati kwa nchi ya Afrika nzima.
Okay.
Yes, na tunajivunia kwa upande huo, na pia uzuri wa kampuni kwamba ina wazawa ndani ndio wanaoendesha kampuni kwa nchini Tanzania.
Okay.
Yes. Na
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wataalamu wote ambao wanafanya kazi hapa ni watu ambao kutoka hapa hapa ndani, yani wataalamu wetu sisi wenyewe.
kabisa
Maana yake hapo tayari mshatengeneza pia hata fursa ya ajira ndani ya taifa letu.
ajira ndani ya, yes, ya Tanzania kabisa.
Yes, jambo la msingi kabisa hilo.
Yes.
Tukiendelea kutupa maelezo pia kuhusiana na hivyo vitu, kwa sababu amezungumzia kwamba mna categories kama 8 hivi, si ndio?
Ndio.
Ambazo mnazitoa, na hiyo umegusia upande kama category moja hivi kama sijakosea.
Bado, lakini ya nitaongelea katika kategori moja katika hizo nane alizotamka mwenzangu.
Hizo nane, okay.
Yes.
Sawa. Karibu sana, karibu sana. Mimi nataka utupe madini kwa sababu unajua kwa Watanzania akiona jina na akasikia kwamba wanadili na masuala fulani, anatamani kufahamu in deep kwamba hata yeye itamgusa vipi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nikasema tupate maelezo ya kina kuhusiana na hiyo kampuni, lakini pia huduma ambazo zinatolewa na ni kwa namna gani inamgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja. Karibu sana.
Asante. Kwenye mimi nitazungumzia kwenye upande wa water treatment au utibuji wa maji.
Wa maji, yes.
Yes. Ambapo hapo sisi tunadili na kuna usambazaji wa mashine kuanzia za majumbani, mahospitalini, maofisini mpaka viwandani, pamoja na kemikali za kutibu maji na kuua vijidudu mbalimbali vinavyosababisha madhara kwenye miili yetu. Umeona? Kwa mfano, kwenye mashine za nyumbani tuna suluhisho badala ya sasa ya kuchemsha maji, kuchukua maji uchemshe, sasa hivi tuna mashine ambazo inachakata maji, inaondoa vijidudu na inaondoa uchafu mbalimbali ulio kwenye maji na unakufanya maji unaweza ukanywa, ambao tunaviita mineral water pot. Na pia tuna mashine zinazoondoa chumvi kwenye maji ambazo unaweza ukazifunga kuanzia nyumbani mpaka viwandani. Yes.
Okay.
Na kwenye maofisi ndivyo hivyo. Ni mashine hizo za kusafisha maji. Na zaidi tunaangalia hasa kwenye maofisi, kwenye zile mashine zipunguze gharama ya kununua maji, hizi maji ya chupa. Kwa hiyo unaweza ukafunga mashine hizo zikakusaidia kwenye kuondoa uchafu, kuondoa kusafisha maji yako, kuondoa chumvi kwenye maji na kufanya yawe safi salama kwa ajili ya kutumia.
Okay.
Yes.
Sawa. Mwananchi ukishamwambia huduma kama hiyo ambayo mnaitoa, anakimbilia kwenye gharama zenu pia na namna ambavyo ataweza ku afford kumradhi, namna ambavyo ataweza ku afford kupata huduma yenu. Kwa upande huo ikoje? Karibuni sana.
Okay, asante.
Ndio.
Kwenye upande wa gharama kumekuwa kuna perception kwamba vifaa vyetu vina gharama, lakini sivyo, sio hivyo, kwa sababu sisi vifaa vyetu huwezi amini, tuna vifaa vinatibu maji pale ambavyo vinamgusa hata yule mtu wa chini.
Wa chini, yes.
Yes, kwa sababu kuna vifaa hata vinauzwa, filters zinauzwa mpaka 7,000 ambao unaweza ukafunga nyumbani kwako ukasafisha maji yako ukaweza kuyatumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hatugusi tu kwamba hatufanyi kazi na watu wakubwa, hapana. Tunafanya hata kwa yule Mtanzania mdogo wa kawaida kwenye maisha yake ya kawaida, na tunahakikisha kwamba anapata maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani.
Wa kawaida. Mmesema mnahudumia kwa Afrika. Hapa Tanzania mnapatikana maeneo mangapi? Wapi na wapi? Na mmekava vipi asilimia ya taifa letu? Karibu sana.
Okay. Kwa Tanzania naweza kusema headquarter yetu iko katika ofisi yetu iko katika eneo la Mwenge, lakini before ni mwaka huu ndo tulipohamia katika eneo hilo, lakini mwanzoni tulikuwa tunapatikana katika ofisi yetu iliyoko Kamata, ndo tuliokaa zaidi ya miaka 26 pale kabla ya, kwa sababu kampuni inakuwa, kwa hiyo ikabidi na sisi tukue na tukahamia eneo la Mwenge. Lakini pia tunapatikana katika Tanzania, tuna vituo 11 nchini Tanzania, kuanzia Mwanza, Arusha, Tanga, Morogoro, Mbeya, Dodoma na pamoja na Pwani ambapo ni Kibaha. Kote huko tunapatikana.
Okay.
Yes.
Sawa, na mtu kuwapata maana yake anaweza akafika katika hizo ofisi na akapata huduma.
Katika ofisi zetu.
Yes, nilipata bahati pia kufika na Happy hapa kwenye makao makuu hapa ambao umesema ya Mwenge. Niliona kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana pale, lakini pia huduma ambazo zinatolewa na kwa mikoa niko hivyo hivyo pia.
Yes.
Okay.
Ukija katika ofisi yetu ya Mwenge, huduma utakayoipata Mwenge ndiyo hiyo ambayo utaenda ukienda kwenye mikoa, kwenye vituo vyetu katika mikoa hiyo niliyoitaja, ndivyo hivyo utapata huduma hiyo hiyo.
Ndio.
Na tunahakikisha kwamba mteja anapata huduma iliyo sahihi. Hatukisii.
Ndio.
Tunahakikisha kwamba kwa sababu ni sisi ni kampuni inayoongozwa na engineering, kwa hiyo tunahakikisha tunatoa solution iliyo sahihi na tunahakikisha huduma na uwezo wetu kwenye vituo vyetu vyote ni moja.
Peter anasema Mwanza mko sehemu gani?
Peter, kwenye live chat hapo Mwanza. Maana hawa ndo wadau wenyewe, naona moja kwa moja wanataka kuja kabisa kupata huduma. Karibu sana.
Yes, Mwanza tunapatikana katika mtaa unaitwa Nkuruma.
Mkuruma.
Yes, ni kwenye kona moja iko pale ndo tunapopatikana, ofisi yetu iko pale.
Okay. Lusajo Ngada anasema contact zenu please. Huyo anaitwa Lusajo Ngada. Ndaga, karibu sana.
Oh, Sawa, tutaendelea kutaja contact,
Sawa.
Ndio.
lakini kwa sababu Lusajo amesema, acha tumwambie tunampa hii contact center ambayo hii akipiga kokote alipo atapata huduma yetu.
Ndio.
Najua tutapata fursa ya kuendelea kutaja tunapopatikana, lakini Lusajo apige 0767 67 20 20 69, 0767 20 20 69.
07. Tuirudie.
Namuongezea Lusajo asihangaike, 0784 20 20 69, 0784 20 20 69.
Ndio. Okay.
Kuongezea tu kidogo hapa ambao amesema mtaalamu wetu wa water treatment katika mikoa hiyo aliyotaja, tunaongeza na Zanzibar pia.
Okay.
Zanzibar pia tupo, huduma tumewafikishia pale Mlandege pamoja na Kiwengwa.
Okay.
Yeah, tunapatikana. Kwa mtu ambaye yuko Zanzibar anatusikiliza pia apige 0774 20 20 69.
Okay. Na hapo tayari ushajibu baadhi ya maswali ambayo nimeona yameulizwa. Peter amerudi anasema kampuni muhimu sana kwangu inahitaji pampu ya kutumia sola kwa ajili ya umwagiliaji kilimo. Zinapatikana pia?
Zinapatikana.
Zinapatikana
Ni pampu za maji ambazo zinatumia sola, yani kwa maana ya kwamba hahitaji masuala ya umeme au si kanda karudi, sola tu na mambo mengine yanaendelea.
kabisa.
Na gharama zake pia ziko affordable.
Kabisa.
Maana tunapo kwa Tanzania tunakujaga kwenye gharama.
Gharama.
Yes.
Labda samani kidogo hapa ni chipi ni kuongelea hili swala la gharama ambalo tumeliaddress. Kampuni yetu sisi tuna enenda sana na kitu kinaitwa quality standard. Kwa kama tunaenda na standard, mtu anaweza akaangalia wewe ulifika pale kwenye ofisi zetu, lakini pia yeye pia alifika kwenye ofisi zetu. Mtu akiangalia kwa haraka haraka anatupasive kama vile sisi tuna gharama. Lakini ile ni standard ambayo sisi tumeamua kuiweka, lakini tunamhudumia mtu yoyote.
Yes. Nimejiwekea.
Kwa hiyo asiogope Peter, asiogope Lusajo na kila Mtanzania anayetusikiliza popote alipo. Gharama zetu ni nafuu na huduma zetu ni bora na za viwango vya hali ya juu.
Mteza Alois anasema mmesema nyie ni wataalamu wa maji. Je, Mteza Alois bwana, mnahusika na kutengeneza vizimba vya ufugaji wa samaki au?
Hapana, hatutengenezi vizimba vile vya kufugaji samaki, ila sisi labda nielezee tu kwamba sisi tunatibu maji kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu, kunywa kwa mwanadamu.
Ndio. Okay.
Yes, sisi kazi yetu ni kutibu maji.
Ndo wadau hapo. Mteza nadhani utakuwa umejibiwa. Ehe. Mtaalamu wa
Mabwawa ya kuogelea au swimming pool.
karibu sana. Kwa upande huo mnatoaje huduma na mwananchi anaweza kunufaika vipi na kampuni yenu?
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Katika swimming pool au mabwawa ya kuogelea huwa part yetu sisi tunajihusisha kuanzia kwenye kudesign ama kubuni.
Ndio.
Tutaenda sambamba na mteja, kuanzia mteja hajui anataka kutengeneza nini, tutaenda naye sambamba, tutamuidentify vifaa ni vipi, tutajenga tukishirikiana na makontrakta. Alafu hatutamwacha hapo hapo, tukimaliza tuna vifaa ambavyo vya kuzungusha maji, maana mabwawa ya kuogelea sifa moja hapo lazima maji yawe yanazunguka ili kusudi yaweze kuwa safi. Kwa hiyo hatutaishia hapo, tukimaliza kujenga tuna pati ya kutibu maji pia ambao ni water treatment. Kwa hiyo katika hiyo sekta pia Davis and Shirtliff inatoa pia mafunzo kwa ajili ya kufanya treatment ya maji.
Okay.
Hiyo mafunzo yanafanyika ni bure, hatulipishi. Kwa hiyo kama mteja tunadili na hotels, tunadili na shule, wateja wa kila aina hadi watu binafsi. Hatuishii hapo. Watu wengi wamekuwa na perspective kwamba swimming pool ni luxury. Hapana, iko pande mbili. Kuna luxury part ambayo ni hayo mabwawa ya kuogelea, na pia kuna mabwawa ambayo ni mabwawa ya tiba.
Yale tumesikia sehemu unaenda unafanya therapy, kuna special zile jet sijui nozzle wanaweka. Kwa pia tunajihusisha kwa upande huo, lakini hatujaishia hapo. Kuna hizi sauna na steam, hivi vyumba ambao watu wanaingia, kwa Kiswahili naweza nikasema ni kama nyungu, lakini nyungu ya kizungu.
Ndio. Ya kizungu.
Kwa tuna vifaa pia, tunaanza naye kuanzia mwanzo kudesign kile chumba mpaka kinaisha, majiko, na bado tunauza zile consumable. Kwenye upande wa pool tuna chemical za kutreat maji, ziko za aina nyingi na gharama zake sio kubwa kama watu wanavyofikiria.
Okay.
Kwa sisi kama Davis and Shirtliff tutakushauri ni kitu gani utumie, sio kitu gani unataka, kwa sababu tupo kukupa suluhisho la matatizo yako.
Unataka. Solo.
Kwa hiyo utapokuja unaeleza, bado sisi hatutaki kuuza ile product, tutataka kukupa solution, tuhakikishe tatizo lako limeisha.
Ni idea ambayo itakuwa ni bora zaidi. Yaani inawezekana wewe una idea lakini ubora kuboresha maanake mnafanya hiyo kazi.
Yeah, ni bora zaidi. Ndio.
Okay.
Kwa kwenye swimming pool pia kuna watu wanaweza kawa wako kwenye mikoa ya baridi au mtu yuko Dar lakini anataka kuoga alfajiri, maji ni ya baridi, bado tuko tuna heat pump.
Ndio.
Kuna za umeme na kuna ambazo zinatumia sola.
Okay.
Kwa hizo zote zipo. Tunazo pia safety cover. Sehemu nyingi watu wanajenga lakini wanaogopa kuweka swimming pool kwa sababu wana watoto wadogo, kwamba wanahofia wasije wakazama.
Yes.
Pia tuko na bidhaa ambayo utatumia kwa ajili ya kuprotect hiyo pool yako. Kwa hiyo kunakuwa hamna ile risk wala hatari kwa watoto kuumia. Hivyo vitu vyote vipo. Kwa kwenye swimming pool kila kitu tunacho sisi kama Davis and Shirtliff.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la kutengeneza kwa mfano kama vyote ambavyo umevitaja, maanake mnaanzia from the scratch mpaka mnakamilisha kila kitu, na wataalamu wanaotengeneza ni kutoka kwenu na vifaa ni kutoka kwenu pia.
Yes. Ndio. Ndio kabisa. Kila kitu tunapata kutoka kwetu.
Jambo zuri kabisa. Nimeona umefungua hapo kwema. Unataka kutupa habari gani kwa upande huo? Nimeona kuna vitu vingi sana, na kwa sababu ni mwanzo ndo tumeanza leo hii, nina imani tutaendelea kuwafahamisha. Sitaki tuwape vitu vingi sana, lakini nataka tuwape baadhi ya details ambazo zitamfanya mtu afunguke kwanza kuhusiana na Davis and Shirtliff, ili aweze kufahamu kwanza kwamba apate idea ya hicho kitu, alafu sasa tuanze kupadada, yes, kwa kina.
Shirtliff. Kuzama.
Kwa hiyo na hilo najua kwa sababu ratiba ni nyingi, lakini tutaendelea at least tukipata hata interview nyingine siku nyingine tutaendelea kuboresha zaidi na kuwafahamisha Watanzania. Lakini leo tunaendaje? Tunahitimishaje jambo la msingi ambalo mnalo, ambalo mnatamani Mtanzania kwa siku hii ya leo msiondoke bila yeye kulifahamu? Karibuni sana.
Okay, asante. Kama nilivyosema hapo awali, tuna segment nyingi na leo tulikuwa tumekuja na wataalamu hawa. Huyu ni mtaalamu wa water treatment, kutibu maji, na yule wa swimming pool. Like kama nilivyosema pale tuna segment kama nane. Kwa kitu ambacho nataka Mtanzania aondoke nacho ni hiki kwamba Davis and Shirtliff, moja, sisi ni mabingwa na wabobezi wa huduma za maji na nishati nchini. Kwa hiyo mtu akiwa na swali lolote kuhusiana na maji na nishati atutafute.
Ndio.
Narudia kwa niaba ya Mtanzania ili aelewe kwamba tunadili na pampu za maji, pampu za visima, sola, umwagiliaji, mabwawa ya kuogelea, lakini pia umwagiliaji ndio irrigation kwa Kiingereza, eh?
Ndio.
Nilikuwa nataka nikirudie hicho. Lakini pia tuna injini za boti.
Ndio.
Hii ni very interesting product kwa watu ambao wako kanda ya Ziwa, Mwanza na wapi.
Okay. Huyu hapa mzee wangu ana boti yake, injini yake alikuwa analalamika imeharibika.
We mzee, hiyo injini sisi tutakupa. Tukitoka tu hapa tukutane. Kwa hiyo tuna hiyo huko kwenye kanda za ziwa tuna injini za boti, lakini tuna majenereta makubwa na madogo.
Ndio.
Yote hiyo sisi tunatoa hicho kitu. Kwa hiyo Mtanzania akisikia Davis and Shirtliff ajue sisi ni maji na nishati, na asisite kututafuta kwa kuogopa bei. Sisi ukiwa na site yako tunakuja tunakupa ushauri for free, ndio?
Ndio.
Yaani kama hapa sasa hivi ukiwa na issue yako unataka tuje, sisi tunakuja. Labda unataka kupandisha maji kutoka chini kwenda juu, sisi tunakuja tunakwambia. Sisi hatukupi bei kabla ya kukufanyia kitu kinaitwa sizing.
Ndio.
Lazima tuje tukwambie hapa kwa namna ulivyo utatakiwa upate kitu 1 2 3 kwa faida 1 2 3. We are not after money. Kwa Kiswahili tunasemaje mtaalamu? Hatupo kwa ajili ya pesa tu.
Mtaalamu wepi, unasikia, saidia pale.
Yaani hatupo tu kwa ajili ya pesa.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunatoa huduma. Yaani sisi tunatoa huduma.
Yes.
Na slogan yetu, yes, na slogan yetu tunasema we improve life.
Naangalia kwanza ubora wa huduma, yes.
Yaani tunaboresha maisha ya Mtanzania.
Maisha.
Hatupo tu kwa ajili ya kupata hela. Kwa hiyo Mtanzania kokote anapotusikiliza ajue kwamba akiwa na issue yote kuhusiana na maji na nishati asisite kututafuta. Leo tumeanza na water treatment, lakini pia tumekuwa na mtaalamu wa swimming pool.
Ndio. Yes.
Tunajua hapa Global pashakuwa nyumbani, mtatupa nafasi, tutakuja.
Yes.
Nitakuja na wataalamu wa umwagiliaji irrigation, tutakuja na wataalamu wa pump, tutakuja na wataalamu wa vitu vingine general machinery na vitu vingine vyote.
Ndio.
Lakini pia tutakuja pia tutawaelezea kwamba ikiwa mtu ni stockist ama ni mfanyabiashara mkubwa akataka awe na bidhaa zetu ili aziuze pia, yote hiyo inawezekana. Tutakuja tutaelezea vizuri. Lakini kwa kubwa cha leo, sio kama nitakuwa nimejibu ulichoniuliza.
Okay. Yaani umepita mle mle?
Acha bwana.
Mle mle.
Sawa.
Tuhitimishe kwa kutaja mawasiliano, kama kuna website, mitandao ya kijamii, mtu anawapataje? Kwa sababu dunia sasa hivi ni mtandaoni, lakini pia inawezekana mtu asipige simu lakini akaenda kuangalia kwenye mitandao ya kijamii kama kuna tovuti na vitu kama hivyo. Karibuni sana tuweze kuwafahamisha.
Asante. Asante. Ukitaka kupata details zetu nzuri, kwanza website yetu ni www.davisandshartliff.co.tz. Mtu aingia hapo atakutana na website yetu. Lakini pia au akiandika tu Davis and Shirtliff zita pop up pale kwenye Google zitakuja. Lakini kwa Instagram aandike Davis and Shirtliff TZ atatupata hapo Instagram. Lakini kwenye Facebook aandike Davis and Shirtliff Tanzania atatupata hapo.
Okay.
Akiingia Twitter mnahitaji sasa hivi Davis and Shirtliff atatupata.
X.
Akiingia LinkedIn Davis and Shirtliff Tanzania atatupata.
Kwa kiurahisi tu nenda Google search pale.
Davis and Shirtliff tunapatikana.
Utaona vitu kama hivyo. Namba za simu kwa faida yule ambaye anasikiliza na anatamani pia kuwasiliana na nyie moja kwa moja, ambayo hata akiwa Ndono, akiwa kwa kina mzee wangu Kilwa, akipiga simu moja kwa moja.
Huyu mzee mbona umemtaja sana? Una nini naye kwani?
Sasa leo nimemtaja huyu hapa.
Ah, sawa.
Mdau ndio. Karibu sana.
Sawa. Narudia tena namba kwa faida ya watu ambao kusikiliza mwanzo.
Yes.
Namba zetu ni 0767 20 20 69 au 076 0784 kumradhi 20 20 69.
0767 20 20 69 0784 20 20 69 mwisho.
Hiyo kwa Tanzania bara. Naomba uniruhusu niende Tanzania visiwani.
Karibu.
0774
0774 20 20 69.
20 20 69. Nyingine ya visiwani hatuachi 0652 20 20 69.
Naam. Ndio.
Uniruhusu nitaje na branch zetu tena.
Karibu.
Dar es Salaam tunapatikana Kamata, Kariakoo na Mwenge. Lakini pia sasa ukitoka hapo tunapatikana Kibaha, tunapatikana Morogoro, tunapatikana Dodoma, tunapatikana Tanga, tunapatikana Mbeya, tunapatikana Mwanza, tunapatikana Arusha. Nimesahau mahali.
Hapana, uko sahihi.
Hapana.
Mwisho ukinipa muda tena ulihusu wataalamu wangu, kila mtu kwa sehemu yake.
Ndio.
Yule mtaalamu wa mabwawa ya kuogelea na swimming pool aseme kidogo, lakini pia mtaalamu wangu wa water treatment aseme kidogo.
Ndio. Kwa kuhitimisha, karibuni sana. Tuna dakika 2. Karibu sana. Tuanzie ladies first. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Kwa kuhitimisha, mimi ningependa kuwakaribisha sana watu katika ofisi yetu ya Davis and Shirtliff.
Ndio.
Pale utapata huduma bora na ushauri wa kitaalam jinsi ya kutumia kemikali, pamoja na hata kama hauna idea na nini cha kufanya, tutakushauri na tutakuadvise tujue wapi unataka kuelekea na kipi kitakuwa bora zaidi kulingana na mahitaji yako, kwa sababu tuko pale kwa ajili ya kukupa solution na sio kukuuzia bidhaa peke yake.
Naam. Ndio.
Ni hilo tu.
Mtaalam, karibu sana.
Yes, asante sana. Kwa kumalizia naweza nikasema kama dada alivyosema, mnakaribishwa sana wateja katika ofisi zetu za Davis and Shirtliff.
Ndio.
Kwenye upande wetu wa maji tunawakaribisha, tutatoa huduma, tutawapa na solution mbalimbali, na msiofu mtapata mashine zote kuanzia za majumbani, tutapata za viwandani kama reverse osmosis, softener, ultrafiltration. Vyote hivyo vinapatikana katika ofisi yetu ya Davis and Shirtliff, na tunakusaidia kuanzia mwanzo kufanya designing, tunakupa na advice mbalimbali na how unaweza ukapata solution yako ikawa iko sahihi. Asante sana.
Mimi niwashukuru sana kwa kuja na nina imani pia tutaendelea kuwafahamisha Tanzania na Afrika kiujumla, kwa sababu hii ni global bana. Kwa hiyo popote tunafika. Kwa hiyo tutahakikisha tunalizungumzia hili na tutapata tutaangalia namna tupate nafasi nyingine pia kuja kuzungumza tena kama ulivyosema kwamba wataalamu wengine waje ili tuone tunafikisha vipi ujumbe kwa Mtanzania aweze kufaidika na nyie. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuna
Ulikuwa unasema?
Si tuna slogan yetu,
jambo moja.
Ndio.
tunaomba tuiseme alafu Watanzania waipokee.
Karibu.
Si ndio?
Ndio.
Sawa, ni kabla ya slogan, kuna kitu naomba hatujagusa watu ambao wako vijijini, kwa sababu kaka hapa ametaja gharama 7,000, kuna mtu atashtuka.
Naam.
Kwa maisha mengine 7,000 ni kubwa sana. Wasiogope, kuna vidonge ambavyo ni vya kutreat wadudu, kinauzwa kimoja ni shilingi 400. Hapo hapo Davis and Shirtliff utakipata. Kwa wasiofie.
Okay. Na mikoani kote vinapatikana.
Kote vinapatikana.
Wasio vyote vinapatikana.
Okay. Sawa.
Sisi tunawaaga kwa kusema Davis and Shirtliff, improving lives.
Ndio.
Davis and Shirtliff, improving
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 Improving life.
life.
lives.
lives namna hiyo. Mimi niwashukuru sana kwa kuja, tutaendelea kuliwasilisha hilo. Asante sana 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 kwa kuja jamani.
Thank you.
Asante sana.
Naam, tupo na Dr. Mchunguzi yupo hapa, kashafika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.